Na mfuatiliaji wa Simamia TV, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na skuli ya Hasnu Makame iliyopo Kibuteni, wilaya ya Kusini Unguja, ambapo bweni lake linawaka moto muda huu ambapo tunazungumza naye kama ambavyo unaona hiyo video. Na mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Rajab Mkasaba amefika eneo la tukio na kusema kuwa tayari kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi vinaendelea na juhudi za kuzima moto huo, ambapo wanafunzi wote waliokuwepo katika bweni hilo cha kushukuru wapo salama. Lakini pia amezungumza kuwa uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha moto huo ikiwa ni hitilafu ya moto. Kwa hiyo kama ambavyo naona moto ni mkali kweli kweli, lakini cha kuweza kushukuru ni kwamba hakuna mpaka sasa ambaye ameweza kudhurika. Endelea kuwa na sisi hapo ulipo kwa ajili ya update mbalimbali kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea pale visiwani Zanzibar.
Asalamu alaykum, tupo katika skuli ya sekondari ya Hasnu Makame hapa. Tumepata changamoto ya bweni letu ile la wanawake kuungua na moto. Sosi ni hitilafu ya umeme, kwa hivyo tupo hapa tunapambana, tunasaidia wana wenzetu wa fire, lakini hata hivyo tumeona tuongeze nguvu zaidi na sehemu nyingine za vituo vya zimamoto vya mjini na Marumbi, pamoja na kuwapiga simu wenzetu wenye magari ya maji ili kutusaidia, kwa sababu changamoto nyingine ambayo tunaipata hapa ni ukosefu wa maji. Lakini hata hivyo juhudi zinaendelea, alimradi tunashukuru kwa hakuna mwanafunzi yote aliyoathirika, isipokuwa vifaa tu vyao vimeathirika, na bado zoezi linaendelea la kuzima moto.
Wewe ndugu yangu, ngoja leo tunaona pano. Moto unaendelea kama kawaida. Sasa kwanza fire inani ananguruma.